Miongoni mwa marais wenye umri mdogo zaidi duniani, lakini pia ni marais ambao wanasifika kwa ubabe wao, lakini pia ni miongoni mwa marais ambao wamekuwa quoted kama madikteta katika nchi zao, ni pamoja na rais wa Jamhuri ya Korea ya Kaskazini Kim Jong Un, ambaye yeye alianza kuliongoza taifa hilo mwaka 2011 mara tu baada ya kifo cha baba yake, na katika kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 27. Kwa sasa Kim Jong Un ana miaka 41, lakini anaendelea kuliongoza taifa la Korea la Kaskazini akisifika kwa misimamo ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu. Kim Jong Un amezaliwa mnamo mwaka 1984 katika nchi ya Korea ya Kaskazini. Leo hii nataka nikupitishe kidogo kuhusiana na masuala mazima ya ulinzi wake na namna gani ambavyo ukimsogelea ama ukijaribu kusogelea msafara wake unaweza ukaaibika ama ukasambaratika vibaya sana. Kiongozi huyu wa Korea Kaskazini ni miongoni mwa viongozi watano wanaolindwa zaidi duniani. Huyu si mtu wa kawaida na mifumo yake ya ulinzi ni ya kipekee kabisa. Kim namba 1 anatumia gari lake. Gari lake si gari, ni ngome. Anatumia Mercedes Maybach S600 ya bilioni dola za Kimarekani bilioni moja, milioni 1.6 ambayo ni sawa na bilioni 2 na kitu. Haingizi risasi, inastahimili milipuko, imetengenezwa kuokoa maisha ya mtu mmoja tu, Kim Jong Un. Namba 2, anatumia ndege? Hapana. Kim anapendelea treni ya kivita bulletproof, inastahimili mabomu, imejaa teknolojia ya kisasa na full security. Safari zake ni za ulinzi wa hali ya juu. Vipi kuhusu choo? Choo chake ni cha siri ya taifa. Anatumia choo chake binafsi popote aendako. Kinyesi na mkojo wake huteketezwa kabisa. Hakuna atakayejua afya yake kupitia mabaki hayo. Walinzi huzunguka choo hicho kwa muda wote. Kuhusu chakula chake, chakula chake hupikwa na wapishi wake binafsi. Kila mlo hupimwa kwanza ili kuhakiki hakuna sumu. Uhai wake una thamani ya taifa zima. Ana watu wa bandia. Kim hutumia watu wanaofanana naye kama chambo. Hawa huonekana hadharani ili kupoteza mwelekeo wa adui, usijue unamwangalia nani. Walinzi wake wa kwanza, the running bodyguards, wapo 12, wamechaguliwa kutoka vikosi vikali vya kijeshi. Wanafuzu karate, silaha na wanachunguzwa hadi vizazi viwili vya nyuma. Mafunzo yao ni ya komando mabaya hadi wengine hufa kabla ya kuhitimu. Huwa wanamzunguka kwa nyuzi 360. 360 inamaanisha tumemaliza duara zima kama kivuli. Wakiwa kazini wanamzunguka Kim kila upande. Wana uwezo wa kugundua hatari kwa macho tu. Hawa ndio pekee wanaoruhusiwa kuwa na silaha zenye magazini karibu naye. Walinzi wa pili, the Guards Commander GC. Hawa wanahakikisha usalama wa teknolojia, majengo na mazingira, wanaume na wanawake. Lakini wanawake wa GC ni moto wa kuotea mbali. Wamefundishwa kikatili, hawana huruma hata kidogo. Tofauti yao, GC huvaa miwani ya kiintelijensia, huchambua kila kifaa, kila jengo. Kama Kim atapita eneo hilo, linakuwa limepita mikononi mwao kwanza. Yaani huyo, in short, huyo ndo Kim Jong Un, moja ya marais ambao ni watata kweli kweli, na amekuwa akisifika kwa staili zake za suruali ambazo zimekuwa zikiachia, ni kama bwanga zimekuwa zikiachia chini. Watu wengi wamekuwa wakiandika threads na kutania kwamba pengine fundi wake ni fundi ambaye ni mchokozi sana, yani anamtengenezea suruali bosi wake suruali ambazo zinaachia kweli kweli, lakini ndio mapigo ambayo amekuwa akiyazoea kuvaa Kim Jong Un, na ni moja kati ya marais ambao wamekuwa na misimamo mikali kweli kweli duniani, na kila nyakati ambazo taifa ambalo linajiona kama ni overrule kama Marekani limekuwa likimuonya kuhusiana na kujaribu baadhi ya silaha zake za nyuklia, jamaa amekuwa akijaribu kwa sababu amekuwa akijiamini sana na anaamini katika sistimu yake ya ulinzi ama mifumo yake ya kiulinzi wa taifa lake. Kwa hiyo amekuwa haogopi vitisho vyovyote, vikwazo vyovyote vya kiuchumi ambavyo amekuwa akiwekewa na Marekani pamoja na Umoja wa Mataifa. Amekuwa akiwa haogopi kwa namna yoyote ile.
Na ni mtu mwenye misimamo, na kipindi ambacho Vladimir Putin, rais wa Urusi, ameivamia Ukraine, amekuwa sehemu ya support kwa Vladimir Putin, ingawa mataifa mengi ulimwenguni yamekuwa yakipingana na Vladimir Putin kutokana na uvamizi wake katika taifa la Ukraine, lakini yeye ni miongoni mwa marais ambao waliweka wazi kwamba yeye msimamo wake ni kumsapoti ama kumsaidia Vladimir Putin pale ambapo atapata changamoto zozote. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za madini tofauti tofauti. Hapa ndo kwake.